Yangu naitwa mwinjilisti na mwalimu, naitwa Emmanuel Almasi Maganga. Nimetokea pale Temeke kwa mchungaji Kristomo Ngowi kwenye kanisa la EAGT. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nawapenda. Kuna kipindi niliwahi kufika hapa lakini ni muda. Ndio leo tuko pamoja kwa Pastor mchungaji. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Kabla ya mengine yote nina mke halafu na mtoto mmoja. Kabla ya mengine yote naomba tusome kwanza neno la utangulizi. Yule aliyepata anaweza akasoma Waebrania 13 mstari wa 17. Waebrania 13 mstari wa 17. Hili ni neno la utangulizi kwanza. Waebrania 13 mstari wa 17. Naomba tusome.
Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 17. Watiini viongozi wenu na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa huzuni, maana maana haitawafaa ninyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watiini wanao viongozi na kuwanyenyekea, maana hao kesha kwa ajili yetu sisi. Pia akasema kwamba, pia anasema kwamba unajikuta kuta mara nyingine sisi tumejisahau au tumelala, lakini mchungaji anatuombea. Bwana asifiwe sana. Kwa kuzidi pia na kumtii kama yote ambayo anayotangaza, nataka si ibada za katikati mnafika kama kawaida. Maana kama hautafika ibada ya katikati kama unavyofika leo hii, maana yake umtii mchungaji. Inabidi hata Jumatano na Ijumaa tufurike hapa kama Jumapili tu, yani isibadilike neno, iwe hivyo hivyo. Sasa kama ukifika Jumatano au Jumapili tu kwa mfano, siku nyingine amfiki kama inavyotakiwa, Yesu akirudi Jumatano au Ijumaa, sitakuwa hapo tumeachwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu zaidi, yani kufika siku zote ibada za katikati ni kufurika kama kawaida. Katika yote tuzidi kumtii baba yetu mchungaji, na hapo tutabarikiwa sana. Katika yote ilikuwa neno la utangulizi. Kwa hiyo nakwenda kuingia katika maneno ya Mungu. Kichwa cha habari kinasema ya kwamba Mungu hatafanya jambo pasipo kuomba. Ndio kichwa cha habari. Mungu hatafanya jambo pasipo kuomba. Kila kitu kinachofanyika umuombe Mungu. Bila kumuomba Mungu, Mungu hatakuangalia tu. Sio kwamba anaona, lakini inabidi sema. Ndio maana akamuuliza analipa tu kwamba unataka nikufanyie nini? Ndio akasema nataka nipewe kuona. Bwana asifiwe sana. Kwa hata leo kichwa cha habari kinasema Mungu hatafanya jambo pasipo kuomba. Sasa kwa hiyo naomba yule ambaye anaweza akasoma, naomba hivi anaweza akasoma yani kwa nani sana ili tuende vizuri na muda itakuwa ni vizuri awe msomaji wangu, ila aliyosoma tuendelee kama kawaida. Basi naomba tusome Matendo 12, Matendo 5, Matendo 12 mstari wa 5. Matendo 12 mstari wa 5. Naomba tusome aliyepata.
Matendo 12 mstari wa 5 nao unasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Amen. Naomba pia usome Yohana 15 mstari wa 7. Yohana 15:7. Naomba tena usome.
Yohana 15 mstari ule wa 7 nao unasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni. Anasema yakikaa ndani yangu na maneno yenu na
Amen. Pia naomba soma pia Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Yakobo 5:16. Tuwe tunawahi yule ambaye ukiona wenzako amezembea hajapata, wahi wewe usome.
Yakobo 5:14.
Yakobo 5 mstari wa 16. 16.
Kitabu cha Yakobo sura ya 5:16 imeandikwa, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu kwa mtu kwa maneno yako Bwana, kwa neno kwa ajili ya watumishi wako Bwana. Bwana tunaomba Mungu uwe pamoja nasi Bwana, ukaseme nasi, ukazungumze nasi Bwana kupitia katika maneno yako Mungu wa majeshi Bwana, kwa kila mmoja Bwana akapate Mungu apate kusema naye Mungu wa majeshi Bwana. Asante kwa Mungu utakwenda kutenda na kufanya katika hao yote. Tunakuhitaji Mungu uwepo, uwe pamoja nasi kwa kipindi hiki cha neno lako katika jina la Yesu. Amen. Mungu anasema kwamba hungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombea ili mpate kuponywa. Anasema maana maombi ya mwenye haki yafaa sana mtu akiomba kwa bidii. Na pia tuliposoma katika Matendo 12 tunasema kwamba Petro akalindwa kanisani, Petro akalindwa gerezani na kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Maana yake walikuwa na bidii sana. Unaona? Na huko akasema kwamba maneno yangu akikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakao nanyi mtatendewa. Maneno mazuri sana. Na maneno yanatuhamasisha kwamba yani ni muhimu sana. Maombi yanabadilisha kitu. Hata unaweza kukuta kwamba kwa mfano kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana, lakini katika maombi yanabadilisha kitu. Yanakuwa yanabadilisha kitu kuwa kigumu kwa kitu kuwa laini. Bwana asifiwe, au kuwa chepesi. Kwa hiyo kipindi kile Petro alipofungwa gerezani, na Biblia inasema na kanisa limuomba Mungu kwa juhudi ili Petro atoke gerezani. Kipindi kile alishangaa usiku akajikuta Mungu akamwambia kwamba kufika pale mlangoni ndiye akakumbuka kwamba kumbe Mungu alimtoa malaika yake kuja kunitoa gerezani. Hata alipofika pale anapisha lango, mjakazi mmoja jina lake Roda. Hakuna nini, yani akamwambia Petro yupo hapa anabisha mlangoni hapa, hawakuamini. Sasa kama hamkuamini mlikuwa mnaombea nini? Mpaka alimwambia una wazimu. Hapa mlikuwa mnaombea nini sasa? Lakini Petro akafikiri kwamba Petro akafikiri kugonga. Petro, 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 jamani, kuja kuangalia kwa ni yeye. Aliwapungia mikono. Kwa hiyo katika hayo yote hata tunapomuomba Mungu maombi yetu tusiwe na mashaka, maana yake. Tuamini tu kwamba tunachomuomba Mungu, Mungu amesikia na ametenda tena na zaidi na zaidi. Kwa Mungu wetu tuliyomwamini si Mungu wa kubahatisha, bali ni Mungu aliye hai. Tudumu katika kuomba Mungu, tunakumbushana, maana yake tuzidi, yani tudumu kumuomba Mungu. Tunamuomba Mungu haya yote Mungu yanamfikia Mungu, na Mungu anasikia, na pia Mungu anatenda bila wasiwasi. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, ni muweza mno, anatupenda zaidi ya kutupenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi siku moja nilikuwa naenda Sirari kuhubiri Injili kwa mchungaji mmoja hivi. Nimeondoka hapa, nilipopata tu chance nikakata tiketi. Nikawa sina hela ya kula nje, sina matumizi, sielewi nitafanyaje, sikujua chochote. Nikajua hapa hapa mradi kwa tiketi imepatikana, mengine yote Mungu atatenda. Niliondoka kwenda Sirari nikiwa hivi hivi peke yangu, lakini sikuwa peke yangu, Mungu alikuwa pamoja nami. Nikaondoka. Kufika pale Dodoma, watu wakaanza kushuka, wanateremka kwenda kula chakula. Na mimi akaniambia, sasa wewe vipi? Vipi wewe? Na mimi naimba tu, mimi namsifu tu, nasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki waikimbilia wakawa salama. Na msifu Mungu tu, sina wasiwasi wala sina mashaka. Baadaye ndugu mmoja walipokaa watu kuisha, ndugu mmoja akarudi. Vipi wewe, watu wanakuja kwa bibi, twende tukaje kwa nasema, nikasema msiwe na wasiwasi. Sasa itakuwaje? Nikasema msiwe na wasiwasi.
Maana sina mimi hapa wakati naongea hapo sina mashaka na Mungu wangu niliyomthibitisha kwamba Mungu ni mwaminifu, ni muweza wa yote, anatenda, anafanya, anafanya bila wasiwasi. Kwa hiyo baada ya hapo ndugu mmoja akarudi akasema, sasa mimi najisikia vibaya, nianze kula chakula na wewe upo hapa, haiwezekani, haiwezekani. Nikasema sasa kuna nini? Niambie nikakuletea chakula gani uje ule. Nikasema chochote leta tu. Hapana, sema unachokihitaji, niambie, sema. Nikasema kumbe, nikapata jibu kwamba kumbe Mungu, kumbe Bwana Yesu amenitembelea. Nikamwambia sasa, nikamwambia kitu cha kwanza, nikaanza kumpangia sasa. Nikaanza kumpangia, nikamwambia nenda ukanunue nini? Pilao. Alafu tafuta na kuku wa kienyeji aliyekaangwa vizuri sana na uniletee. Baada hapo uniletee maji halafu na soda. Nikamwambia hivyo hivyo. Kweli alienda kufanya. Watumishi wa Mungu, huyu Mungu tunayemwamini si Mungu wa kubahatisha, bali ni Mungu aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai. Mungu ni mwema mwaminifu, anatenda isivyo kawaida. Kwa hiyo watumishi wa Mungu kweli alileta hivyo kweli, ikabidi mambo yakaendelea. Tumeteremka Mwanza saa 8 ya usiku. Nikamkuta mwenyeji wangu ameshaondoka, amenisubiri sana tu. Mimi nikawepo pale, nikalala katika nyumba ya wasafiri pale. Kesho yake alifika asubuhi, ndio tukaondoka kuelekea Sirari na mwenyeji wangu. Nimefika pale sehemu moja wanaita kwamba makutano, tena nikapigiwa simu na yule ambaye aliyeninunulia chakula asubuhi. Uko wapi? Uko wapi? Nikasema tupo huku. Si wapi hapa? Mwenyeji wangu akaniambia makutano. Sasa kuna change yako huku nilisahau. Nikasema sasa change nilitoa hela saa ngapi? Akasema kuna change alisahau kunipa, ilirudi. Nikamwambia ehe, nikamsikia sasa ilibaki shilingi 7,000, lakini sasa mimi na kuongezea tena. Akanitumia, akatuma. Nikasikia tu kwenye message fe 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 fe, message kaingia. Kuja kuangalia hivi 50,000. Nikasema ah, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Kwa watumishi wa Mungu tusiwe na mashaka wala wasiwasi. Mungu wetu ni mwema, mwaminifu, anatenda, anafanya, anafanya. Woo! Mungu ni mwema mno, anatupenda zaidi ya kutupenda. Ndio anasema kwamba maombi ya fadhila akiomba kwa bidii. Yakobo 1 anasemaje mstari wa 6? Yakobo 1:6 anasemaje? Yakobo 1:6 anasemaje?
Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Amen.
Unaona, ila naombe kwa imani pasipo na shaka yoyote. Maana mwenye shaka kama wimbo upeperushwa huku na huku. Tusiwe na mashaka. Sina wasiwasi na mchungaji ambele, yeye mchungaji ambele yupo vizuri. Ila zaidi sana ongea na nyinyi. Na mchungaji mzuri sana, na mchungaji mzuri sana. Huyu mchungaji huyu kama mkishindwa nyinyi kufanya mambo, yani si nitumie Kiswahili gani? Hata unapoenda kwake usiende mikono mitupu. Beba chochote Mungu alipokubariki. Naenda kwa baba yangu mzazi. Kama Mungu amekuamuru kununua suti, nunua hata suti 5. Na za mama, na suti 5. Naenda kwa wazazi wangu. Kufika pale ukitapotua mzigo kwamba mchungaji atakuombea, atafanya maombi. Utakapoondoka amini amini, hautarudi kama ulivyoenda. Tegemea baraka hapo, Mungu atakubariki. Tena baraka zitamwagika kwa fujo, mambo mazuri yatatokea. Mafuriko si ya kawaida. Kwa hiyo tufanye hivyo, tuzidi kuwakumbuka wazazi wetu wa kiroho. Tusikae tu yani kama tusipoela, tuwakumbuke kwa mali zetu, kwa gharama zote. Nilienda sehemu moja, sehemu inaitwa kama sehemu moja huko kuna maeneo ya Sirari, bali hapana, sehemu Kenya wanaita sehemu moja inaitwa nani, Migori. Siku moja nilienda huko nikawaambia, jamani, tuwakumbuke. Mkitaka kuwekeza, wekezeni kwa mchungaji, mtavuna mali zenu. Msishangae, mtavuna, yani mambo mazuri tu yatatokea. Tuzidi kuamini mna mchungaji mzuri. Yona anasema akili mtu naombe kwa imani pasipo na shaka, mwenye shaka sana atapokea kitu kwa Bwana. Siku moja nilikuwa nyumbani, ilipofika saa 8 ya usiku nikaamka kufanya maombi. Nikaendelea na maombi, nikaendelea na maombi, nimeomba sana mpaka saa 11 ndio nikapumzika.
Nikasikia simu ikaingia. Kupokea, naambiwa kwamba bwana, naomba mtumishi wa Mungu uje sasa hivi, mama yetu anaumwa, hawezi, yani hali yake ni mbaya, yani haiwezekani kabisa, hapa hali yake ni mbaya, hata kuongea haongei. Nikamwambia nitakuja asubuhi. Hapana, sasa nikasema msiwe na wasiwasi, hata kufa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Asubuhi kweli wakanifuata na pikipiki, tukaenda kule. Nikawaambia mimi nimefika hapa, naomba hofu msilete hofu, wala msiruhusu hofu. Nilikuta kweli kimya, yani wala kuongea waongei, yani wengine wanalia, inakuwaje? Si nini, watoto kwamba leo hii huyu ameondoka. Wengine akamwambia jamani, tufanye haraka tu, tuende hospitali, tukiwezekana tukasubiri tu mambo yakamilike, tumweke mochwari. Nikasema jamani, haitatokea chochote hapa. Hapa nimemleta Yesu, na Yesu lazima mambo yote atafanya isivyo kawaida, msiwe na mashaka. Walikuwa na hofu hivyo. Baadaye nikawaambia sasa nyinyi tulieni. Mimi nikaanza kuomba. Nikamwambia Bwana Yesu, unajua huyu mtu anaumwa, hali yake ni mbaya, imefikia hatua wengine wanajua kwamba atakufa, lakini hajafa. Mungu, naomba huyu mtu fanya, Mungu mponye, Bwana Yesu mponye, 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 ainuke sasa hivi kwa jina la Yesu. Mungu mponye kwa jina la Yesu. Saa hiyo hiyo akafungua macho akaanza kuongea. Hicho tu. Ilikuwa furaha, ilikuwa kilio, wakaanza kulia kwa furaha, imekuwaje? Yaani kuna nini? Si kuna nini? Saa hiyo akaomba na lunch, akaanza kula lunch. Saa hiyo hiyo. Watumishi wa Mungu, acha tu. Acha tu, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Akaanza kula na chakula. Wakasema tena ikiwezekana basi naomba tu kwa leo hii tusikae hapa, tuondoke tuhamie kwa mtumishi wa Mungu Alimasi. Ba nyinyi msiwe na mashaka. Wakasema hapo unajua hapa kuna wachawi, mchawi hawezi chochote. Tutaomba kila kitu, wala kitakuwa shwari, wala mchawi tena kija kujaribu mambo yake yatamrudia yeye mwenyewe. Msiwe na mashaka. Mimi nakwambia mimi namthibitisha Mungu wangu ni mwaminifu mno. Hakuna jambo linalomshinda. Tukaomba, wakataka wahame, akasema msihame. Tena walitaka wahame hiyo nyumba waondoke. Mpaka hivi sasa yule mtu ni mzima. Mungu ameshamponya. Kwa Mungu tunamwamini, acha tu. Si Mungu wa kubahatisha, Mungu ni mwema, mwaminifu. Na Paulo alisema ya kwamba tunapopiga ngumi hatupigi hewa, shetani anaipata na atazidi kuipata. Mungu ni mwema, mwaminifu mno. Mungu ni mwema, mwaminifu mno. Anasemaje katika Matendo? Matendo tupo karibu kumaliza. Matendo 16 mstari wa 25 anasemaje? Matendo 16:25. Matendo 16:25 anasemaje?
Lakini ilipokuwa karibu usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Ndio.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Ndio.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka.
Unaona? Paulo na Sila walipowafunga gerezani wakakaa muomba Mungu ili Mungu awatoe gerezani. Lakini usiku wa manane hatimaye milango ya gereza ikatikisika na ikafunguka. Kuamka, watu walikuwa wamefungwa na miguu wamefungwa, manake hawawezi tena kutoka, lakini katika mambo yote yaliyayuka akawa wazi na milango ikafunguka. Lakini mlinzi wa gereza alipoamka akajua kwamba hawa watu wamekimbia, alivuta upanga kutaka kujiua, akamwambia usijizuru, sisi tuko hapa. Tena kwa ujasiri kabisa. Wengine kwa Mungu ametutoa tukimbie, wao hawakukimbia. Maana anajua kwamba Mungu ndiye aliyewatoa, hawakukimbia. Bwana Yesu ndiye aliyewatoa, hawakukimbia. Kwamba usijizuru, sisi tuko hapa, kwa ujasiri, kifua mbele. Bwana asifiwe sana. Mpaka huyu yani nipata nifanye nipate kuokoka. Kumwambia muamini Bwana Yesu utaokoka pamoja na nyumba yako. Mpaka aliwapeleka mpaka nyumbani kwake akawaosha sina na mapigo. Huyo mtu ikawa na amemwamini Yesu akaokoka.
Watumishi wa Mungu, acha tu. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu, ni muweza neno. Mimi nimemwona Mungu kwa mambo mengi sana, yaani mengi. Nimemthibitisha kwa Mungu wetu tunayemwamini, acha tu. Yeye ni muweza wa yote, anatenda, anafanya, anafanya, anafanya kilicho hapo leo. Kwa hiyo ndio hivyo, Mungu wetu ni mwema mno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mambo mengi tu. Siku moja tena nilimkuta mtu alikuwa mlevi, mwanao analewa pombe. Yeye akaanza kumpiga kwa fimbo ila aache pombe. Nikamwambia ni ngumu hiyo, haiwezekani. Ni Mungu tu. Mtu anaweza kumwachisha mambo, haiwezekani. Sasa tufanyeje? Nikasema mwacheni, msimpige. Mtu mkubwa hata miaka 40 hata anapigwa aache pombe. Nikasema hiyo ni ngumu, hata mkifanya mtamuua tu, lakini hakuna chochote. Tufanye nini? Nikamwambia hakuna shida. Siku hiyo, siku moja ikatokea, nikamuita. Akaja nyumbani, nikamuombea. Kwanza nilimpa sala ya toba. Nikamuuliza upo tayari kuokoka? Yaani Muislamu anaitwa Shabani jina lake. Upo tayari kuokoka? Akasema nipo tayari. Kweli umemaanisha? Basi nikampa sala ya toba. Kumpa sala ya toba. Baada hapo ndio nikamuombea. Baada ya kumuombea nikamwambia hautakunywa pombe tena kwa jina la Yesu. Na kweli alipojaribu kuigusa pombe alitapika sana mpaka sasa, yani mpaka leo ana mwezi mmoja hajanywa pombe. Kwa hiyo nikaenda kumkabidhi kanisani huyu kwamba leo hii anamwabudu Mungu kwa uhuru sana. Na Mungu amembadilisha. Alikuwa anaitwa Shabani, sasa hivi anaitwa jina lake Musa. Kwa watumishi wa Mungu, acha tu. Mungu wetu ni mwema, mwaminifu, anatenda, anafanya, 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 anafanya zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Mungu ni mwema, mwaminifu mno. Yeye ni muweza wa yote, anatupenda zaidi ya kutupenda. Kile hapo leo tumalizie mstari mmoja. Na Mungu wetu hakatai maombi. Ukimwambia jambo labda tu jichanganye, lakini kama upo shwari, Mungu hakatai. Kile unapomwambia Mungu anatenda, hakatai maombi. Naomba tusome Zaburi 66 mstari wa 20. Zaburi 66 mstari wa 20 anasemaje? Zaburi 66 20.
66:20 Zaburi inasema, na ahimidiwe Mungu asiyekataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake.
Unaona? Na ahimidiwe Mungu asiyeyakataa maombi yangu na kuniondolea fadhili. Yaani Mungu hakatai maombi. Nikasema kwamba labda tu chicha, lakini kama kweli upo shwari, Mungu anasikia maombi na anatenda na anafanya, anafanya kuzidi na jinsi ambavyo tunamuomba, anatenda mwaminifu mno, anatenda na zaidi na zaidi na zaidi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Mungu ni mwema mwaminifu mno. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilipokaribia wakati mimi nilipokaribia nilimuomba Mungu. Nikasema Mungu, naomba harusi yangu iwe ya mfano. Na pia nataka, nikaanza kuorodhesha, hadi naongea na baba yangu, nikamwelezea yote, Bwana Yesu yote, nataka iwe hivi. Nikasema pia naomba, nataka ijulikane na nchi nzima. Nchi ijue ya kwamba Alimasi amefanya nini? Ameoa. Nikasema sijue Mungu utafanyaje, wewe Mungu unajua. Wewe Mungu unafahamu, unajua itakuwaje, unaelewa. Siku kama leo inafunga ndio anaanza maandalizi, walikuja waandishi wa habari. Sasa je, kama ilitoka kwenye magazeti haijajulikana? Simejulikana? Wakati waandishi wa habari, kwa ikawa kila kitu wananihoji, ikawa imetoka kwenye magazeti. Hata kipindi hata mwaka juzi nilipoenda Kenya gazeti nilikuta huko. Nikasema kumbe kweli imejulikana hii. Kwa watumishi wa Mungu tunamuomba, si Mungu kubahatisha, bali ni Mungu aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai, aliye hai. Mungu ni mwema, mwaminifu mno, anatenda, anafanya, anafanya, anafanya. Mungu mwaminifu, tusimame, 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 tusimame. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu mwaminifu, mweza wa yote. Kwa hiyo yeye Mungu anatupenda, anatupenda mno. Mungu anatupenda. Tuimbe kidogo tu, baada hapo nitamkaribisha mchungaji. Maisha mabaya siyataki, namwita Yesu atawale maisha yangu. Maisha mabaya siyataki, namwita Yesu Atawale maisha yangu. Tawala, tawala, tawala wewe Bwana, tawala, tawala, tawala wewe Bwana, tawala, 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 tawala wewe Bwana, tawala, tawala, tawala wewe Bwana, tawala, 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 tawala wewe Bwana, tawala, tawala, tawala wewe Bwana. Amen. Mungu ni mwema, ni mweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atubariki kwa maneno haya. Nitamkaribisha mchungaji, ataendelea na yale yaliyobaki. Karibu baba. Mungu atubariki.
Pige makofi mazuri Yesu. Ongeza makofi. Ongeza makofi mazito kwa Yesu. Kama Almasi anahubiri, wewe ambaye una macho mawili mazima unashindwa kuhubiri, utasema nini mbele za Mungu? Kama mlemavu wa macho anahubiri habari njema, wewe utajiteteaje mbele za Mungu? Mungu hawezi kufanya jambo lolote usipoomba. Tunataka mchana wa leo kila mtu amwite Mungu. Praise and worship team, tuje tuabudu. Biblia inasema niiteni nitawaitikia. Mungu hatafanya hata kuja kwako usipomuita. Yeremia anaambiwa maneno haya, alikuwa amefungwa, anasema niite nami nitakuitikia. Bila shaka hata uko gerezani, bila shaka nawe ni mtumwa, ni mfungwa katika maeneo fulani, unamhitaji Mungu. Mchana wa leo mwite Mungu. Namwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo magumu makubwa usiyoyajua. Mungu hatakuja kwako usipomwita. Akina Petro walimuita, akina Paulo walimuita. Hata wewe mwite kwa ajili ya maisha yako, mwite kwa ajili ya biashara yako, mwite kwa ajili ya ndoa yako, mwite kwa ajili ya watoto wako, mwite, mwambie Mungu njoo, njoo kwenye biashara, njoo kwenye kazi. Yeye ni mwaminifu, atakuja kwako. Riko Ramasaka. Mungu wetu ni mwaminifu. Inamisha kichwa chako, funika macho yako, tafakari Jehova asiyebadilika. Yeye asiyebadilika anasema hatafanya jambo kwako usipomwita. Mchana wa leo yupo mahali hapa, ni jukumu lako kumwita, kumwambia njoo, nimechoka, nimechoka, njoo Bwana, njoo Jehova. Utakapomwita atakuja. Elia alimwita alikuja. Petro alimwita alikuja, alikuja. Nawe ukimwita Masia atakuja. Unasema sina mtu, lakini ukimwita yeye yupo, anasubiri umwite. Uliyekata tamaa, uliyechoka, mwite mchana wa leo, utamwita. Ukimwita atakuja. Alikuja kwa Yeremia, alikuja kwa wana wa Israeli wakati wako utumwani, akasema nitashuka nikaone machozi yao. Na mchana wa leo atakuja ukimwita. Karibu praise team, tumwabudu Bwana. Mwabudu Bwana katika roho na kweli, au kila mmoja atamwita. Wewe umechoka, utamwita, utaambia njoo Bwana, nimechoka, njoo Bwana nisaidie. Yeye ni jiwe kula pembeni, yeye ni Ebeneza, atatusaidia, ataitika, atasema naam, nimekuja mwanangu. Ramasaka. Imba Katika roho, inua mikono yako juu, mwabudu Jehova. Utakapomwita atakuja. Ribabosh. Aliyemtokea Almasi atakutokea na wewe. Aliyetenda muujiza kwa mwinjilisti Almasi atatenda na kwako pia. Yeye ana upendeleo. Tazame Yesu mchana wa leo. Tazame Yesu mchana wa leo. Anasema niangalieni mkaokolewe. Ribabosh. Yeye anastahili, anastahili Mwokozi, anastahili. Yupo hapo, ukimwita atakuja. Yupo hapo, ukimwita atakuja. Amesema nasi kupitia mtumishi wa Mungu huyu, anasema hatafanya jambo lolote usipoomba. Mchana wa leo omba. Riko. Anza kumwita Yesu sasa. Anza kumwita Masia. Anza kumwita Yesu. Anza kumwita Yesu, mwite. Njoo Yesu. Mwambie njoo Yesu, mwite. Mwite Yesu, mwite. Mwite Yesu, mwite. Yeremia alimwambia mwite. Alimwambia niite. Na wewe mwite mchana wa leo. Mwite, mwite, mwite. Mwambie aje kwako. Mwambie aje kwa watoto wako. Mwambie aje. Aje kwenye biashara yako, mwite. Wengi tumewaita wazazi wetu wajaja. Mwite Yesu mchana wa leo. Mwite Yesu mchana wa leo. Mwite Yesu mchana wa leo. Mwite Baba. Mwite Baba. Mwite Baba. Usimwite mume wako, usimwite mke wako, usimwite mzazi wako. Mwite Baba. Atayaona machozi yako, atayaona machozi yako. Mwite kwenye ndoa yako, mwite kwenye biashara yako, mwite kwenye huduma yako, mwite anakuja. Mwambie njoo, mwambie Baba njoo, nimetelekezwa, sina msaada. Yesu akalia, Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu, mbona umeniacha? Bila shaka hata wewe omba, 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 omba. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, maanisha, maanisha. Kanisa liliomba kwa bidii, kanisa liliomba kwa juhudi. Omba kwa juhudi, omba maanisha. Bwana naona machozi, Bwana naona machozi, Bwana nakuja kwako. Omba, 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 omba. Au maadui zako waliokuja kwa njia moja watakimbia kwa njia saba. Na waona maadui zako, na waona maadui zako, na waona wakikimbia. Maadui zako wanaondoka, maadui zako wanaondoka, maadui zako wanaondoka, maadui zako wanaondoka. Endelea kuomba. Ninaona mpenyo, ninaona mpenyo, ninaona mpenyo, ninaona mpenyo.
Msaada nyumbani hakuna msaada, msaada uko mahali hapa. Usiangalie masaa, wewe mwite Bwana, wewe mwite Yesu, mwite, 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 atatenda mambo ya ajabu, yeye atakuja. Mwite, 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 ni mwaminifu, mwite. Oh, Habakuki alilalamika, alimwambia hata lini nitalia? Habakuki alilalamika. Lalamika kwa ajili ya shida ulionayo, lalamika kwa ajili ya shida ulionayo, lalamika. Habakuki akilalamika, tunalalamika mbele za Bwana, hatunung'uniki, tunalalamika mbele za Bwana, tunamwambia hata Bwana, hata lini mateso haya, hata lini maadui zangu watanidhihaki? Mwambie Bwana mchana wa leo, mwambie Bwana mchana wa leo. Oh, wachawi watakuchezea tena, hawatachezea biashara yako, hawatachezea maisha yako, hizo ndoto hautaziota tena. Oh, rababababa, rababababa. Mhukumu wa haki yeye ni Jehova, atakuhukumu, atalipa kisasi cha maadui zako, atalipa kisasi cha maadui zako. Kisasi ni cha Bwana, mlipa kisasi ni Bwana, mlipa kisasi ni Bwana, mlipa kisasi ni Bwana. Mwambie Bwana biashara yako imedorora, mwambie Bwana, mwambie Bwana, bila shaka wiki hii biashara haijaenda sawa sawa. Mwambie Bwana mchana wa leo, mwambie Bwana nataka nikuone kuanzia wiki ya kesho, nataka nikuone kwenye biashara yangu, nataka nikuone. Unahitaji mtaji, mwambie Bwana. Unahitaji pesa, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Fedha na dhahabu ni mali yake, anatenda mambo ya ajabu, anatenda mambo ya ajabu. Mwite Masia. Rababababa, rababababa, rababababa. Nashangaa kuna wengine wanaangalia masaa, wanaona mbona mchungaji amalizi. Hata kama nikimaliza utaondoka na shida zako, utaondoka na shida zako. Ni heri ungelia mpaka jioni, ni heri ungelia mbele za Bwana hata usiku, ni heri ungelia mbele za Bwana. Matatizo yako ungeacha mahali hapa, matatizo yako ungeacha mahali hapa. Kurudi nyumbani mapema hakutakusaidia, hakutakusaidia wakati biashara haiendi, wakati maisha haiendi, wakati ndoa yako ina vurugu. Ni heri ungemwambia Bwana rababababa, rababababa, rabababa. Ubarikiwe Jackson, rababababa. Yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Una maombi ya kazi, haujapata kazi, mwambie Bwana njoo, nataka kazi, nataka kazi. Mwambie Bwana, mwite rababababa, mwite Masia, mwite, mwite, mwite. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu aje kwako. Kwa jina la Yesu, Mungu aje kwako. Kwa jina la Yesu, Mungu aje kwako. Kwa jina la Yesu, Jehova aje kwako. Jehova aje kwako, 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 aje kwako. Rababababa, rababababa, aje kwako Jessica, Jessica, aje kwako, aje kwako, aje kwako, aje kwako, aje kwako, aje kwako Judy, aje kwako, mwite, mwite, mwite tena, aje kwako, aje kwako, aje kwako, aje kwako, aje kwako, aje kwako, aje kwako. Yeremia alikuwa gerezani. Yeremia alikuwa amefungwa. Yeremia alikuwa hajui afanye nini.
Bwana akamwambia Yeremia, Yeremia niite. Nawe mchana wa leo anasema niite. Ni kijana mwite, ni kijana mwite. Mwambie Bwana nakuita, mwambie Bwana nakuita, mwambie Bwana nakuita, mwambie Bwana nakuita. Anamwambia Yeremia, nitakuonyesha mambo ya ajabu usiyoyajua. Kuna siri zimefichwa. Bwana atakupa hazina iliyositirika. Hazina yako imefichwa. Kuna mahali mtaji wako umefichwa, kuna mahali pesa yako imefichwa, kuna mahali utajiri wako umefichwa, kuna mahali mume wako amefichwa, kuna mahali mke wako amefichwa. Utakapomwita wewe mwite, wewe mwite, wewe mwite, atatoa hazina, atatoa hazina kwa ajili yako, hazina iliyofichwa. Huyo mume wako, hiyo mahali kijana, unasema nitapataje mahali? Kuna mahali yako ipo, iko, kuna mahali imefichwa. Wewe mwite, wewe mwite, wewe mwite. Rabababa, rabababa. Mwite Naomi, mwite Naomi, mwite baba. Yeye ni baba yako, wewe ni baba yako, ni zaidi ya Meshaki, yeye ni zaidi ya Meshaki. Mwite Masia. Rabababa, ribababababa, rabababa. Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu shuka. Yesu tembea, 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 tembea. Rabababa, ribabababa, rababababa. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Ita, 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 ita. Yupo, yupo, yupo. Mwite, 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 mwite. Yesu uje hapa. Yesu njoo hapa. Yesu njoo hapa. Yesu njoo hapa. Sogeze hapa. Sogeze hapa. Sogeze hapa. Rabababababa. Rabababababa. Rababababa. Anakuja Yesu. Rababababa. Rabababa. Ribababababa. Rabababababa. Yesu anakuja hapa. Amekuja hapa. Nje wa roho. Nje. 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 Yesu anakuja hapa. Anakuja hapa. Kwenye hii familia anakuja. Kwenye hii familia anakuja. Kwenye hii familia anakuja. Rababababa. Rababa. Rababababa. Rababababa. Mwite Yesu. Mwite Yesu. Yesu anakuja hapa. Anakuja hapa. Anakuja hapa. Anakuja hapa. Anakuja hapa. Anakuja hapa. Pepo achia. Pepo achia. Pepo achia. Pepo achia. Kwa jina la Yesu mwite. Rababababa. Rababababa. Rababababa mwite. Rababababa. Rababababa. Anakuja hapa, anakuja. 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 Anakuja kwako. Anakuja kwako. Anakuja kwako. Anakuja kwako. Anainua maisha yako. Anakuja kwako. Anakuja kwako. Anakuja kwako. Kuja kwako. Rababababa. Rabababa amekuja hapa. Yupo hapa amekuja. Yupo hapa amekuja. Anaondoa shida zako. Yupo hapa. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuita. Endelea kuita. Endelea kuita. Endelea kuita. Ndio. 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 Amekuja kwako mwanangu. Amekuja kwako. Amekuja kwako. Amekuja kwako. Sogea hapa kale. Kwa jina la Yesu. Namuita kwenye biashara yako. Namuita kwenye biashara yako, anakuja. Anakuja kwako, anakuinua. Namuita, anakuja. Nakuja, anakuja. Yesu uje hapa. Yesu uje hapa. Uje hapa. Uje hapa. Uje hapa. Ndio. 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 Ndio.
Ndio, amekuja kwako. Rabababa, ribababa, ribababa, rabababa, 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 ribababa, rabababa, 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 mwite rabababa, ribababa, rabababa, anakuja, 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 anaona machozi yako, anakuja, anakuja. Rabababa, ribabababa, rababababa, rabababa, rabababa. Usiogope, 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 vita si yako, usiogope, vita si yako. Rabababa, rabababa, ribababa, rabababa, rabababa. Binti yangu Rosi, binti yangu Rosi, binti yangu Rosi, hayo machozi, hayo machozi yanaenda kugeuzwa, hayo machozi yatakuwa ya kicheko, hayo machozi, hayo machozi, hayo machozi. Unajazwa furaha, unajazwa furaha, unajazwa furaha, unajazwa furaha. Rabababa, ribababa, rabababa, rabababa, ribababa, rabababa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anakuja kwako, anakuja kwako, anakuja kwako. Sesi, Sesi, binti yangu, Yesu anakuja hapa. Yesu uje hapa, Yesu uje hapa, Yesu uje hapa. Yupo hapa, yupo, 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 yupo. Usilie tena, usilie tena, usilie tena, usilie tena, usilie tena. Yupo hapa. Rababababa, ribababababa, rabababababa, rabababababa, rabababababa. Amekuja, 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 amekuja. Ni saa ya kuinuka kwako, ni saa ya kukumbukwa, ni saa ya kukumbukwa. Haujaachwa. Aje kwako, aje kwako, ukumbukwe, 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 uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe. Yesu, huyu ni mtumishi wako, huyu ni mtumishi wako. Nakuita hapa, nakuita, nakuita, nakuita. Pokee Baba, anakuja kwako, anakuja kwako, anakuonyesha mambo magumu usiyoyajua, anakuja kwako kwa jina la Yesu. Katika liko rabababa ribababa rabababa rabababa rabababa. Kuna ibilisi hapa, kuna ibilisi hapa, kuna ibilisi hapa, kuna ibilisi hapa, kuna ibilisi hapa. Naiona roho hapa, naiona roho hapa, naiona roho hapa. Kuna roho iko hapa, kuna roho iko hapa, kuna roho iko hapa, kuna roho iko hapa. Ewe roho, ewe roho, kuna roho iko hapa, kuna roho naiona hapa, naiona hapa, naiona hapa, kuna roho iko hapa. Inapigwa leo, inapigwa leo, inapigwa hii roho leo, inapigwa leo, inapigwa leo, inapigwa. Mlete hapa, mlete hapa. Kuliko rabababa, kuna roho imelala hapa, kuna roho imesinzia hapa. Naipiga hapa, naipiga hapa, naipiga hapa. Naiona roho, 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 naiona roho. Iko hapa, iko hapa, iko hapa.
Iko hapa, iko hapa. Kwenda, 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 kwenda.
Usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Yesu anakuja hapa.
Baba ulisema naposhindwa
Yesu uje hapa. Yesu anakuja. Yesu anakuja hapa. Namuona anashuka. Namuona anashuka. Namuona anashuka. Namuona anakuja. Namuona anakuja. Anakuja hapa. Anafuta magonjwa, anafuta laana, anafuta laana, anafuta laana, anafuta laana, anafuta laana, anafuta laana, anafuta laana. Anakuja hapa, anakuja hapa, anakuja hapa, anakuja hapa. Anaachilia uzima, anaachilia uzima. Uzima unaingia, hiyo roho inaondoka. Kuna roho iko hapa, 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 ipo hapa, ipo hapa. Inamwachia binti huyu, inamwachia binti huyu, inamwachia.
Usiende mbali nasi.
Kuanzia leo, kuanzia leo umefutiwa maradhi, umefutiwa magonjwa katika jina la Yesu Kristo.
Wanadamu wanaweza kaenda mbali nasi, wazazi wanaweza wakaenda mbali nasi. Oh Yesu, usiende mbali nasi.
Maisha yako yamekuwa mapya. Nimekubariki, umebarikiwa. Riba baba, raba baba baba, riba baba baba, raba baba baba. Yesu, Yesu, Elohi, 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 lama sabaktani, Elohi, lama sabaktani. Njoo hapa Yesu, njoo hapa Yesu, njoo hapa Yesu. Mwanamke huyu amechoka, mwanamke amekusubiri, mwanamke amechoka, amekungoja wewe, amekungoja wewe. Njoo kwake, njoo kwake, njoo kwake, njoo kwake. Yesu ameondoa shida zako, ameziondoa, amekuja kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Baba, neema, usilie tena mwanangu. Yesu ameona machozi yako. Yesu ameona machozi yako, ameona machozi yako, amekuja kwako. Namuita kwako, namuita kwako, namuita kwako, namuita kwako. Hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, hautalia tena, kwa jina la Yesu. Akufanyie mambo magumu yatakayokushangaza, akutendee mambo magumu usiyoyajua katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bado nakuhitaji, uniongoze
Nakuinua wewe giza, wewe giza, wewe giza, wewe giza, itika. Wewe giza, wewe giza, naliona giza hapa, naliona giza hapa, naliona giza hapa. Kwa jina la Yesu, giza likuachie na Yesu aje kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rababababa, rababababa, nakuinua. Yesu aje kwako Aklei, Yesu aje kwako, yaliyoharibika ayatengeneze tena, atengeneze tena, atengeneze tena. Pokea urejesho, pokea matengenezo, pokea matengenezo. Hii ni sauti ya matengenezo, inatengeneza kilichoharibika kwako. Pokea upya, pokea tena kwa jina la Yesu Kristo. Rabababa, simama, simama, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Asante place, asante place. Nataka niwabariki, nataka niwabariki. Ribabosh, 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 nakubariki, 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 nakubariki. Umebarikiwa. Inua mikono yako juu. Baba Mtakatifu, mimi ni mtumishi wako, Mimi ni wakala wako, mimi ni balozi wako. Riko Ramasaka, kazi yangu ni kubariki, kuwabariki watoto wako. Kazi yangu si kulaani, nimepewa kubariki. Watu hao wamebarikiwa, nami natamka baraka. Waende Bwana ukawabariki, wakabarikiwe kwenye shughuli zao, fahamu zao kazifungue Bwana, wakatumia akili zao. Kuna wengine akili zao ziko zimefichwa, kuna wengine akili zao zipo zimeibiwa. Narejesha akili zao, narejesha akili zao. Akili zao zinatumiwa na wengine, wamepewa akili sio za kwao. Na kurejeshea akili yako, na kurejeshea akili yako, narejesha uwezo wako, narejesha uwezo wako, uwezo wako kibiashara, uwezo wako kihuduma, kwa jina la Yesu. Kila ulichoibiwa na kirejesha tena, kila ulichopoteza na kirejesha tena. Umepoteza furaha, narejesha furaha yako. Umerejesha ulichopoteza na kirejesha tena. Umepoteza mtaji, narejesha mtaji. Umepoteza kazi, niko narejesha. Natangaza urejesho, natangaza urejesho kwa jina la Yesu, na kurejesha kwenye faida yako ya kwanza, na kurejesha kwenye mtaji wako wa kwanza, na kurejesha kwenye furaha yako ya kwanza kwa jina la Yesu Kristo. Nabariki maisha yako, nabariki watoto wako, na wabariki leo. Natamka baraka, natamka baraka kwenye ndoa, kwenye biashara. Mwende mkainuke kuanzia kesho Jumatatu. Rababababa, yaliyo mazito yakawe mepesi kwenu kuanzia kesho Jumatatu. Yaliyofungwa na yafungwa leo, kuanzia kesho mkaone mpenyo makazini kwenu. Walioaficha kwa jina la Yesu Kristo wamewachia. Baba, nimewabariki watumishi wako ninaotumika nao madhabahuni, nimewabariki, wamebarikiwa. Natamka baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen yenye afya, sema amen ya ushindi, sema amen tena,